Zigamba, mambo vipi?
Eh bwana, safi mzee wangu.
Bwana, naona mambo ya VIPA Serena.
IPA.
Why Serena kwanza VIPA? Mbona mnawatisha?
Yaani ukiachilia mbali kwa nini Serena, yani ndio tiketi zinazoanzaga kuisha. Yani kusikia sold out basi VIPA.
Eh.
Umeelewa?
Ndio.
Eh bwana, kwa nini Serena? Kwa sababu ya class ya VIPA. VIPA ni very special, very class. Kwa hiyo ndio maana ikawa venue yao pia inalazimika watu tuje wapi? Serena.
Ndio.
Umenifahamu vizuri bana, na after party tutaifanya hapa hapa Serena.
Mimi nataka nifahamu wakati tunakuja hapa kuna red carpet.
Yep. Yeah.
Kitu ambacho kimenishangaza kwenye hilo bango bwana, kuna Luis Jose MIQUESSONE hajatambulishwa kwenye official page za Simba, lakini nyinyi mmemweka hapa tena kwenye picha kubwa.
Miquissone. Yeah. Ndio.
Tupe ufafanuzi hapo.
Eh bana, sisi kumweka hapa huyu bwana ni kwamba kama kasajiliwa, kama hajasajiliwa, yani kufanya kitu gani nataka nikwambie ni kwamba tunamtaka.
Hapa nataka nimkopi kidogo msemaji wetu Sabaga hatujamaliza.
Yani kwamba yani haya ndi mapenzi yetu ya dhati ya kwamba bwana huyu jamaa tunafanyaje, tunamtaka.
Unajua
Kwa hiyo viongozi kama wako kwenye anana do, wapo wapi, wapo vipi na vipi, tunamtaka.
kiuhalisia ni kwamba hawa wachezaji walioko
Iwe mwaka huu, iwe mwakani.
Lakini kuna kuibiwa airport, mnaweza mkamtaka mkamleta, lakini airport
Sisi ndo wakali wa hivyo vitu. Yaani sisi ndo wakali wa hivyo vitu. Mchezaji kuja hapa kutokea mlango wa VIP, sisi ndo kazi zetu.
Ndio shughuli zenu.
Kwa hiyo bwana sisi kumweka huyu bwana hapa haina maana yoyote tofauti, lakini maana pendwa na maana rafiki ni kwamba huyu bwana tunamuhitaji.
Ndio.
Tunamuhitaji sana yani.
Nataka nijue Ndio, nataka nijue mazumuni ya VIPA kwenye klabu ya Simba.
Atatusaidia sana. Yes.
Sasa nyinyi kama VIP matawi yako mengi, labda nyinyi mnakujaje au kitu gani ambacho special kwenu tofauti labda na matawi mengine?
Ndio. Ndio. Yes. Of course, silaha za vita huwa hazitangazwi, lakini unajua ni vita kali sana. Matawi yako mengi na matawi yashapigana sana kuhusiana na swala la Simba. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa sura nyingine tofauti kabisa. Leo tumetangaza mambo matatu, yani tatu mtakatifu au tatu kubwa. Umenifahamu vizuri bwana. Lakini hizo tatu kubwa ndani yake kuna mawanda mapana sana, kwa sababu sisi wazee wa kaliba na tajiriba ya kuweza kuhakikisha kwamba namna gani Simba hapa ilipo iendelee kupitia sisi. Yani sisi uongozi mwingine yani super sub.
Sasa yule bwana
Silaha za vita zitangazwe ovyo ovyo, lakini ni moja kati ya silaha yetu, hatuwezi kusema.
Ndio. Ndio.
Lakini tunakusudia kufanya mambo makubwa sana. Yani ukiona mpaka mimi nimeamua kujilipua ujue, yani sio swala dogo yani.
kwenda klabu kubwa.
Ndio. Ndio. Gabo, mimi nakuonaga mara nyingi sehemu nyingi mikoani, viwanja vingi tunakutana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu wa boli kabisa.
Ilipo Simba nipo.
Ndio, mtu wa boli kabisa. Nataka niambie katika usajili ambao mmefanya, mchezaji gani una imani naye zaidi? Wote ni wazuri, lakini wewe una imani naye zaidi, unasema bwana huyu hatari katika huu hapa usajili wa msimu.
Umeelewa vizuri. Simba, uzuri wa Simba ni kwamba kila mchezaji ako na value kubwa sana, na ndio maana inaitwa team. Yaani manake wakifanya kazi kwa teamwork wanaweza wakafanya vitu vikubwa sana, kila mmoja akaogopa. Umenifahamu vizuri bwana. Lakini siwezi kusema tu moja kwa moja bwana, bwana Kramo, umeelewa? Au bwana Onana, umeelewa vizuri? Sio kweli maneno na kwa nayatupa.
Yeah.
Umeelewa vizuri bwana? Nimekwambia tu kwenye mapenzi yetu sisi VIPA kuna mtu tunamtaka huyo aje. Umeelewa vizuri bwana, hilo la kwanza. Lakini nani kwenye swali lako naweza nikampointi moja kwa moja.
Wana Simba mnafurahi na wakawafurahisha kweli kweli.
Yaani inawezekana ikawa sio kweli.
Jose MIQUISSONE, tutarajie
Yeah.
Umeelewa vizuri bwana?
mwenyekiti, ofisi ya serikali za mitaa ya kata na wajumbe wake
Mimi nataka uniambie bwana.
Ibaki hivyo.
Mimi nataka uniambie bwana, ujezi huu ambao umevaa bwana.
Yes. Yeah.
Vipi, unaonaje? Unastahili kuzinduliwa kileleni?
Bwana huyu jamaa apewe maua yake. Apewe maua yake kwa sababu ya kitu ambacho amekifanya. Umenielewa vizuri bwana eh? Yes. Sisi wenye jezi zetu ndio tunafahamu ubora wa kitu ambacho tumekivaa. Umeelewa vizuri bwana? Na kikubwa kingine ni kwamba mtu anapopewa hongera, anapopewa tuseme kongole kwa alichokifanya, anaweza akafanya mara mbili ya vile. Lakini watu wakiongea tofauti tofauti inakuwa haisaidii chochote, kwa sababu sisi tupo hapa kama VIPA kuhakikisha kwamba tunafanya mazuri yanayofanywa na viongozi, umenifahamu, na watu wote wanaoaminika na Simba. Kwa hiyo mimi nimpe kongole tu Sunderland kwamba ametisha. Yep.
Watani zenu leo na jambo lao kilele cha wiki ya mwananchi. Vipi kwa dalili ambavyo ukitazama wewe unaonaje? Lina vibe?
Swala la vibe achana nalo. Wewe angalia wale wageni walivyokuja, wameulizwa wale. Kuna maneno wameyajibu. Kwa hiyo yale waliojibu wale mabwana Naona anatosha sana yani. Kuna interview zimevuma kidogo, wameulizwa. So wamepangwa, hawajapangwa jamaa. Wamejibu vizuri.
Na ndugu zako wa bondeni wale.
Wa South Africa wakwepeshi wananyoosha. Woza indaba sikuluma za izolo, woza malume. Hatari.
Unjani?
Unjani wewe.
Geto.
Bwana poa. VAPA tupo kwenye kujipima kwa ukubwa wa VAPA na ninyi mtakuwa mashuhuda kabisa katika hilo. Kabla sijaenda mbali sana ni kwamba leo tuna mambo makubwa matatu. Tunasema tatu kubwa, tatu mtakatifu. Tatu kubwa, tatu mtakatifu. Katika haya matatu ndio kuna malengo, dhamira na dira ya VAPA. Jambo la kwanza tuliokuwa nalo sisi ni kuitetea na kuilinda kwa hali na mali brand kubwa ya timu yetu Simba Sports na kuwalinda viongozi. Hilo ndio jambo la kwanza na nia ya VAPA. Jambo la pili ni kurudisha uzalendo, tena uzalendo wa kweli kwa wanachama na wapenzi dhidi ya klabu yetu pendwa ya Simba. Nia na dhamira yetu hiyo. Jambo la tatu ni kudumisha umoja na ushirikiano baina ya wanachama, mashabiki, viongozi wa klabu yetu pendwa ya Simba Sports. Hayo ndio matatu, tatu kubwa, tatu mtakatifu. Kwa hiyo nikirudi kwenye jambo letu la kwanza lile, kuitetea na kuilinda brandi ya Simba kwa hali na mali. Sisi kama VAPA tumejipanga vilivyo. Tumejipanga vilivyo. Amesema katibu hapa kwamba tunatambulika, tunafahamika kimipango na kimkakati. Sasa kutambulika kwetu na kufahamika kwetu kunasaidia nini? Wanasema hivi, kabla Simba haijakufanyia kitu, wewe umeifanyia kitu gani? Kwa sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba ni watu pekee, tunajua watu wengi wanafanya, lakini sisi VAPA kazi yetu kubwa kabisa ni kuilinda brand ya Simba na kulinda maslahi ya Simba na kulinda viongozi wasichafuke, wasichafuliwe kwa propaganda ya aina yoyote ile kupitia peji zetu. Sisi tunafahamiana vizuri. Na jambo la pili, kama nilivyosema, kurudisha uzalendo. Uzalendo unakuwa ni kitu fulani ambacho kama moyo wa kitu ambacho kinafanyika. Maana yake yoyote mwenye dhamira ya kweli hawezi kushindwa wala hawezi kukata tamaa. Kwa hiyo kwenye uzalendo ndo kuna kila kitu. Unasema kibaya cha mwenzako cha kwako kinakuwa kizuri tu. Kwa hiyo watu wakishakuwa na uzalendo wa kweli kabisa, yani hauwezi akaingia mkenge kwenye kuisema klabu yake. Kwa tuko kwenye kuhuisha huo uzalendo kwamba kila mmoja akumbuke ana jukumu la yeye kuwa mzalendo wa club, kuwa mzalendo na maslahi mapana ya club. Ukishakuwa mzalendo, kuna propaganda nyingi huwa zinavumishwa, lakini ukiwa mzalendo unarudi nyuma kwenye uzalendo wako, halafu unaangalia kipi sahihi.